Nikitizama Mbeya jinsi ilivyo kwa sasa, naweza nikasema ni mkoa ambao ni sehemu ya wapiga dili wengi sana, na jambo hili wananchi wa mkoa wa Mbeya tuwe makini sana, kwa sababu ukitaka kuona vitu vyote vya hovyo vinavyofanyika kuhusu huduma au fedha zinazotolewa na serikali kuu utavikuta mkoa wa Mbeya. Lakini kipekee nimpongeze mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Homera, ambaye kimsingi nimemuona na kumsikia. Angalau sasa naona kuna mtu anakerwa, Anakerwa na ile tabia ya kizembe, mipango mibovu. Unaona maeneo ya wazi, uwekezaji wa ajabu ajabu ambao hauendani na hadhi. Yani unaweza kukuta mtu anatoa eneo, vitu vinavyojengwa haviendani na hadhi ya maendeleo ya teknolojia au mahitaji kabisa ya mji inayoendana na miji mingine ambayo ni replica ya Mbeya. Siku moja niliwahi kusema Mbeya ni kama kijiji kikubwa, yaani na watu wa ajabu sana. Ndio unakuta ngoma ngoma, matambiko, ndio vitu vingi vimejaa hapa mjini, lakini huwezi kukuta watu serious wakifanya na kutekeleza majukumu yao. Baraza la madiwani la Mbeya liko hoi bin taban, halina msaada wowote kwa wananchi wala halina msaada wowote kwa CCM. Liko katika vegetative state na limeweka watu wapiga dili. Nimesikia hata mkuu wa mkoa akilalamikia na akitoa maelekezo kuhusu namna ya ujenzi pale Mwanjelwa. Yaani unaona kabisa kwamba yani mkuu wa mkoa sasa imebidi awe diwani, mkuu wa mkoa imebidi awe mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa mkoa amekuwa meya. Yani sasa hafikiri tena kama mkoa, kwa sababu tuko yani mkoa uko vegetative. Nakumbuka jiji ndio litakiwa liwe kioo la sehemu nyingine, lakini haliwajibiki. Kwa hiyo kimsingi mimi nimpongeze mkuu wa mkoa kwa wito wake na nimwambie asisite kukaa na wadau. Wasifikiri si ni arrogant. We are not arrogant. We speak our mind. Lakini pale kunapokuwa na issue za maendeleo zenye tija kwa mkoa, tushirikishane. Changamoto kubwa ni kwamba mara nyingi tunakuwa na negative attitude baina yetu kiasi kwamba tunakosa ushirikiano.